Life Fitness. Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, karibu katika kipindi chetu cha Life Fitness Showtime. Kwa mara nyingine tena, siku nyingine tena, niko hapa maeneo ya Tabata. Wapi?
Kinyerezi.
Tabata?
Kinyerezi.
Umeona Tabata Kinyerezi, lakini huku ni mbele kabisa panaitwa Sungusungu.
Kisungu.
Ki?
Kisungu.
Ehe, umeona Tabata Kinyerezi, afu naenda mbele kabisa kule panaitwa Kisugo, kama anavyosema hapa champion ABEID ZUGO. Bana, nimekuja hapa kumtembelea nyumbani kwake katika gym yake hapa, na anayo gym yake hapa nyumbani kwake, anafanya mazoezi na kocha wake Mbaruku Heri. Bana, kocha kutoka maeneo ya Goms kule Gongo la Mboto, nadhani mnamfahamu, miongoni mwa mabondia wakongwe sana hapa nyumbani Tanzania. Bana, huyu ABEID ZUGO miongoni mwa mabondia ambao kusema kweli wamekuja kubadilisha game ya mchezo wa boxing hapa nyumbani Tanzania, kuicheza kiprofessional zaidi. Bana, huyu ni mmojawapo wa mabondia ambao ghali sasa hivi katika mabondia ambao yani ni wa kiwango cha juu duniani kwa sasa. Ni bondia ambayo tunaweza tukasema ni bondia mwenye nyota 4 na ni bondia wa 30 na ngapi?
34 kidunia.
Bondia wa 34 kwa ubora duniani. Ushaona maana katika mabondia wenye nyota 4 hapa Tanzania tunaweza tukawapata wawili. Wa kwanza Fadhili Manjia Stopa kutoka kule kwa kocha Kwame Mburahati, wa pili ABEID ZUGO. Umeona maana bana, si mchezo kucheza fight mpaka kufika hatua ya nyota 4, ni inahitaji respect, inahitaji pongezi sana. Lakini kwa nini imekuwaje ABEID ZUGO ameweza kufika hatua mpaka kupata kwenye boxer record kupata nyota 4? Amepitia njia gani mpaka kufikia hapo? Leo tunahitaji kupiga naye story mbili tatu tuweze atueleze vizuri zaidi na nini matarajio yake na malengo yake, kwa sababu ni bondia ambaye anaenda kimya kimya, yani anaenda kama vile tunaweza tukasema silence killer. Mambo vipi?
Safi wala.
Kazi kazi.
Namshukuru Mungu.
Inakuwaje?
Safi kabisa.
Mambo mengine?
Mdogo mdogo tunakomaa, si unajua.
Hebu tuambie nini kinaendelea mpaka sasa baada ya kucheza fight yako na bondia kutoka nchini Afrika Kusini ambao ulicheza pale Mwananyamala Makumbusho kimya kimya. Umeona sio mechi ya live nini, lakini ni mechi ambayo kusema kweli imeleta mabadiliko makubwa, mapinduzi makubwa, watu hawakutegemea, watu hawakutarajia. Hebu tuambie inakuwaje unacheza mechi za kimya kimya namna hii kwanza, na baada ya fight hii nini kinafuata?
Sisi sio kama tunacheza mechi za kimya kimya, hapana. Mechi zetu tunazitangaza pale mambo yetu yote yakikamilika. Si unajua tu katika ulimwengu wa leo ni ulimwengu ambao tunaongozwa na shetani. Mitume ya Mungu haipo, watu wa Mungu wachache. Kwa hiyo ukisema kila kitu kiweke hadharani, mwisho wa siku unafeli. Kwa hiyo sisi ni watu ambao tunaamini kwanza fanya mambo, fanya process kimya kimya, zikikamilika utazitangaza. Umeona? Yeah. Na mipango yetu sasa hivi tuna mipango mikubwa sana. Baada ya kumaliza mechi na Simphiwe Veteka, bingwa ambaye alimiliki mkanda WBA, alimiliki WBC ya vijana na akamiliki IBO, zile zenyewe za dunia kabisa. Sio hii mikanda ambayo hata ukiangalia kwenye box deck ya mtu haisomi. Kuna mikanda ambayo hata uchukue leo ukiangalia kwenye profile ya mtu pale iandikwe chini. Lakini kuna mabondia ukiandika tu majina yao chini ndio kuna mikanda inaandikwa pale, ndio mikanda hiyo ambayo ndugu yetu Veteka aliichukua. Umeona? Na sio huyo tu, tuna mipango kuleta watu wengi hapa. Tulitaka tucheze na Zinga Fuzile tarehe 20, lakini kutokana na vipengele fulani tumeamua tuende kwa mtu mwenye lenki zaidi ya kwake, kwa sababu Zinga Fuzile nyota 3. Kwa hiyo tumeona turudi tena nyuma ni sio mipango. Sisi mipango yetu ni kuendelea mbele hivyo hivyo kimya kimya. Umeona? Wasikubali, wakubali, sisi vya kwetu yanaenda kwa rehema ya Mungu, sio kwa nguvu zetu. Umeona?
Vizuri sana. Hebu nipe sababu ya msingi zaidi inayokufanya ucheze mechi za kimya kimya namna hii, kama mimi ninavyoona ni kimya. Kwa sababu gani? Hatuoni advertisement. Hatuoni nini, ushaelewa? Kwa sababu fight nyingi za hapa Bongo zinafanya advertisement, zinafanya mkutano wa waandishi wa habari nini, vitu ambavyo kusema kweli Kwa upande wako hatujaona zinakuwa na shamra shamra nyingi. Ushaelewa maana mpaka kiasi kwamba fight inakuwa inashtua watu. Watu wanakuwa wanaelewa kwamba tarehe fulani siku fulani kuna fight. Lakini wewe tunashtukia kwamba tarehe ishafika, siku ishafika, bana kesho unacheza, unapima uzito, unacheza mechi. Hebu tuambie kuna faida gani unaoipata kwa kucheza mechi za namna hii wewe na management yako kiujumla?
Yaani mimi kama Diamond, yani naweza kutoa mfano huo na nikuelezee vitu vichache tu ambavyo nilivyoona kwa Diamond alivyofanya. Diamond akaanza kupambana kwenda kimziki international, watu wanamchukulia kawaida tu, mara akatoka ajisafirisha mwenyewe kaenda Nigeria, mara kaenda sijui South Africa. Kuna watu kuna kama anapoteza hela, umeona, lakini waliona wanapoteza hela wanajua leo ni nani yule jamaa. Kwa kadhalika na sisi boxing tumeigundua kwamba boxing sio tu ile dabi tu kushindana shindana. Huwezi kushindana kwa 200,000. Inazungumzia 200,000 sio dola, inazungumzia 200,000 shilingi. Yaani unaenda kushindana kwa shilingi 50,000. Umeona, unaenda kushindana kwa laki, mechi ngumu. Yaani urudi hapo hujamlisha baba, hujalisha mama, hujalisha familia, hujalisha mtu yoyote. Kwa hiyo mechi ambazo hazina maslahi, umeona eh? Kwa sababu kuna kauli moja ambayo aliongea Mwakinyo kwamba mimi sio nicheze nkale. Umeona, sisi hatuchezi tukale, tunacheza ili uje kupata hela ambazo zitasaidia na wengine baadaye. Umeona? Kwa hiyo mipango yetu ili tu mabondia kweli, lazima tucheze kwenye promotion kubwa. Na ili tucheze kwenye promotion kubwa lazima tuanze kwa step. Twende na wale watu ambao washapigana kule. Umeona, tumemchukua South Africa, tunakuja tunaita Marekani. Umeona, watu mbalimbali wamecheza ile mikanda mikubwa. Lengo na madhumuni kwa neema ya Mwenyezi Mungu, yani ndani ya mwezi huu tuko kwenye top 10 pale. Na kuna bondia tucheze naye panapo majaliwa, huenda tukamtoa mpaka Gervonta namba 1. Yupo kwenye top 5 pale pale. Bado yupo kwenye negotiations.
Okay, lakini hebu tuambie katika fight kitu gani hasa kilichokuwa kinakufanya kufikia hatua wewe kufanya vitu vya namna hii kama unavyojibrand au sio? Umejibrand mpaka kuweza kufikia hatua kubwa namna hii na hatua kuwa bondia wa nyota 4 duniani. Kusema kweli kuna harakati na changamoto nyingi ambazo umepitia. Lakini changamoto, hebu ni fafanua vizuri.
Yani changamoto
Hapa nyumbani Tanzania, kitu gani kilichokufanya wewe ufanye hivyo? Yani ufanye hivyo kiasi, ufanye hivyo uweze kujibrand tu kimya kimya bila kupata support kutoka kwa wadau na mashabiki wa mchezo wa ngumi, kutoka kwa wadau wenzako mbondia wa hapa, makocha nini, ushaelewa, management nyingine za hapa, masponsa wengine wa hapa.
mimi bwana namshukuru Mungu kwanza, kinachonisababisha ni kwanza nafanya mambo kimya kimya, cha kwanza dini. Umeona eh? Yaani ile mifumo ya maisha ya mwanadamu ambayo Mungu ametuwekea, Mungu hapendi sana waongeaji. Unless una kitu ambacho kinasababisha uongee then unaongea. Kwa kwanza ile mifumo napenda kuipeleka kimya. Pia nishakuwa kiongozi mkubwa ndani na nje ya nchi, umeona? Na nishaishi na jamaa mmoja alipata matatizo, kuna jamaa mmoja nilikaa naye pande fulani ambayo sio sehemu nzuri. Okay. Turudie, sorry. Sasa hiyo ni story. Zakata. Okay. Nishapambana na watu wengi. Kuna jamaa wangu mmoja alinifundisha, Abedi, katika maisha ili ufanikiwe usipende sana kuongea, kwa sababu wanaojenga dunia ni watu ambao wanafanya vitendo, sio waongeaji. Umeona? Kwa hiyo ukiwa muongeaji basi vitendo vitakuwa vidogo sana, ila ukiwa mtendaji basi maneno yatakuwa machache sana. Kwa hiyo sisi ni mtu kwanza ambaye najitambua, afu najua nini nataka. Ndio changamoto ambayo tunao mabondia leo au mapromota watu mbalimbali. Umeona? Mimi malengo yangu nifikie juu kabisa, nifikie mbali kabisa na nibebe ile mikanda minne kwa neema ya Mungu. Kila kitu kinawezekana. Sasa ili uweze kufanya vitu kama hivyo lazima uwe na malengo. Sio kama saizi labda una lenki fulani, unaitwa saizi mechi, bwana, kuna 50,000, yani kisa tu una shida ya umeme basi uende ukacheze kwa 50,000, hamna. Yani bora ninywe uji, nile dagaa, nilale na maji, ila nicheze na mtu ambaye ana hadhi ya kunifikisha mimi kwenye malengo yangu. Hiyo ndo target. Umeona? Kwa hiyo najitambua, naenda mdogo mdogo, na ni mtu ambaye hata nikikosa mechi nina uwezo wa kujiandalia mwenyewe panapo majaliwa. Umeona? Au nikishindwa kujiandalia mwenyewe, kuna watu ambao tunaelewana nao, kuna watu tupiga nao story vizuri, wana mechi zao, wanaambia bana, promoter fulani au kiongozi fulani, bana samahani, nataka nimesikia una mechi tarehe fulani naweza kuja kucheza. Umeona? Mpaka Mungu akanijalia fursa, nikakutana na Kemon ambao wote sasa malengo yetu ni malengo ya aina moja. Kwa hiyo tukashikana mikono, Na tukafocus kwenye jambo moja, na ndio ile tunaliendea sasa taratibu taratibu, na sio mimi tu, tuna machampion kibao wanakuja nyuma yangu huku na wana rank nzuri tu kwa muda mchache. Yeah.
Vizuri sana. Hebu tuambie mambo katika management yako, chini ya management yako mpaka sasa una mabondia wangapi ambao walioko chini yako au ni wewe tu?
Hapa sisi tuna mabondia official, sisi kama Kemon tunao kama 8 hivi, au ni official, na tunawabondia kibao tu, kwa sababu sisi tunachokifanya sisi, unaweza ukaja gym ukafanya mazoezi, umeona. Sasa unafanya mazoezi na sisi tunaangalia, tukiona uwezo mzuri tunakutia kwenye timu, umeona eh? Tunakupa mechi kadhaa tukuangalia kwanza fitness yako, tuangalie nidhamu yako, then tunakutia kwenye nini, kwenye timu. Kwa hiyo tunabondia wakubwa kama 8, akiwemo Mubadenso ambaye bingwa wa taifa na nyota 2, umeona, yupo pale flyweight pale, umeona. Tunaye Nasibu Habibu ambaye kwa bahati mbaya mechi ya mwisho nilicheza ilipigwa na nani, na Saidi Mkola. Na mtu mwenye mechi 2 kupigwa na mtu kama Saidi Mkola tena kwa pointi ya kakaza dogo afu jitahidi, umeona. Na kuna mwingine anaitwa Daima Bashir, mtoto wa form 4 alikuwa shule, kamaliza mitihani juzi tukaja kucheza hapa mechi, ana nyota 1 naye. Kwa hiyo kuna vijana wengi tunawapambania, umeona, kufikia malengo. Na sio tu tuko hapa, kuna hata wabondia wengine bado ambao wako nje ya kambi yetu, wapo nje huko bado tupo kwenye process ya kufungia nao mikataba. Lengo ni kunyanyua boxing. Yeah, hiyo ndio target yetu.
Vizuri sana. Vipi, hebu tuambie sasa, baada ya ile fight uliocheza na bondia wa Afrika Kusini, kuna fight nyingine ambayo unategemea kuicheza kimya kimya namna hii, na unaweza kumtambulisha bondia unayeweza kucheza ambaye unategemea kucheza naye baada ya kucheza na yule bondia wa Afrika Kusini?
Yeah, tunayo mechi ambayo nataka tucheze kimya kimya hapa.
Lini?
Na tarehe 20. Tarehe 20 tunacheza mechi moja ya kimya kimya.
Mwezi huu.
Mwezi huu, yani mpaka sasa ninavyoongelea kuna wiki 2 mbele.
Wapi?
Pale pale ukumbi wetu ule ule. Umeelewa? Kwa hiyo mechi tutaichezea pale na bondia mkubwa sana. Umeona?
Toka wapi? Kimya kimya.
Ushasikia mechi ya kimya kimya tukitangaza noma, unajua bongo wanangu. Watu
Safari kutoka Marekani.
Wako wawili. Yaani in short tuna mechi 2.
Safari umetuletea nani? Mayweather?
Tuleti Mayweather. Ila kuna mtu mkubwa sana anakuja. Na hata niwaibie tu siri moja ndogo ambayo watu hawajui. Unajua watu wananichukulia kama hivyo wanavyoniona kawaida kawaida nini. Yaani mtu mmoja na connection kubwa. Mimi sparring partner wangu mpaka anacheza na Simphiwe Vyteka. Mtoto mmoja anaitwa Phumelela Cafu. Kamwangalie vizuri kwenye YouTube afu kamwangalie vizuri box lake. Ndo namba 1 wa Afrika nzima kilo zote. Yaani kilo zote ile pound for pound namba 1 wetu ndo sparring partner wangu anaitwa Phumelela Cafu. Umeona? Na ndo bingwa wa WBA na ndo bingwa wa IBF. Huyo ndo sparring partner wangu wa kwanza.
Hebu tuambie sasa, huyu bondia anayekuja sasa hivi, wewe una nyota 4. Kwa maana wewe unacheza na bondia anayekuja atakuwa na nyota 4 sawa na wewe au nyota 5?
Ana nyota 5.
Nyota 5.
Yeah.
Nani huyo bana?
Ana nyota 5 alafu in short yupo kwenye 10 bora.
10 bora. Hatari.
Yupo 10 bora pa top 10, hataki kumtaja. Na nikuibie tena siri nyingine, Vyteka sio kama watu wavyoona vile sijui ile kesho mtu apima uzito ndo anamuona Vyteka, hapana. Vyteka yuko hapa wiki nzima tumemfungia huko hotelini. Na tuliingia gharama nyingi sana, umeona. Sababu vyakula vingi kwa viwezi, kwa tunakutabiri pesa sometimes 250,000, sometimes 300,000 bila chakula tu. Umeona, ambavyo vingine hata vijaliwa, mtu ana test mara kaonja hichi mara kaonja hichi na kaa pale wiki nzima. Na tunamleta sasa ninavyoongea naye wiki inayokuja tunamshusha, tunamfungia sehemu huko kimya. Wala hatutotangaza. Ila video tutaiposti siku ya yani kama kesho ndio kupima uzito tutaposti tena bwana chuma kimetua. Waje tu kuona kwenye kupima uzito basi. Yeah.
Lakini hebu tuambie, unaweza kutuambia kwa makadirio ya chini au kiasi gani cha pesa unachotumia kumtoa bondia mwenye hadhi ya nyota 5, nyota 4, kumtoa ndani ya nchi nyingine kumleta hapa Tanzania, na gharama ya yeye kucheza fight na kumlipa?
Kama fight hii kwa rehema Mungu inayokuja hii, watu tumeamua kujifilisi. Umeelewa eh? Yaani tuna gamble yani. Na kutolea mfano mmoja, Nani huyu Gervonta Davis alivyocheza na Garcia. Garcia alimwambia nitashinda mechi, nitashinda, na akachukua hela yake yote kwa nalipo ile alibeti kwamba nikishinda, yani wewe nakupiga. Ukinipiga hela yote chukua wewe. Ila uzuri tu Gervonta alimsamea akamwachia. Kwa ni sisi ni watu wa kujilipua kwa sababu tunajua malengo ni nini na tunajua nini tunachokitafuta na tunakijua kwa ushahidi, kwa sababu sisi si watu wa kwenye ngumi kuhadisiwa. Sisi tumekaa na machampion wakubwa, umeona. Sema tuko bahati mbaya sio waongeaji. Mimi nimekaa mpaka The Money Team. Umeona, na full evidence na full proof, umeona. Nimekaa The Money Team, walipokuja Afrika Kusini walinikuta pale, nimekaa nao zaidi ya siku 4-5, umeona, na walinikubali, umeona. Kuna vitu gani nimefanya nao, umeona. Kwa hiyo ni watu ambao tuna yani boxing tunaijua kwa ushahidi na kwa kukaa na watu wakubwa ambao wanajua kuliko sisi, wakatuelimisha, wakatupa muongozo. Kwa hiyo tumekaa na timu, umeona bwana, sisi tucheze ni kama vile kamari vile. Bwana, tuweke tu hela zote hapa, umeona, tusheka hela, Mungu atusaidie tushinde. Tukishinda tufikie malengo. Na uzuri ukicheza na mtu aliyokuzidi, yani uzuri mtu ukicheza na mtu aliyokuzidi, kupiga ushuki. Kwa hiyo tumpoteza tu hela, lakini lenki iko pale pale. Nitakutolea mabondia kama wawili ambao wamepanda kwa kupigwa tu. Umeona? Mfano mzuri Dogo Maigiswa alienda kucheza Namibia akapoteza bahati mbaya. Ni dogo mzuri sana, lakini kupoteza kwake alikaenda na nyota moja. Mechi ilipoingia akavaa 1.5. Kwa nini? Kapigwa na mtu ambaye nyota 3 sijui nyota 2. Ni mtu ambaye ana linki kuliko yeye. Sijui umeelewa vizuri?
Kwa hiyo yeye ndo amepata point.
Yeye ndo amepata point Maigiswa. Umeelewa? Ehe. Kuna mabondia ndio mbali mbali wanaenda kucheza huko.
Nasib Ramadhani
Ehe, Nasib Ramadhani umeona?
alienda kucheza
Ehe. Kuna mwingine akacheza Mustafa Doto juzi anaitwa Alimbukwe, sijui Alimbukwa. Kaenda kucheza na Muongwe, Ratibu Muongwe Uganda. Kwa sababu kamaliza naye, ile jamaa nyota 2, jamaa kwa nyota 1, kavaa 1.5. Umeona? Kwa hiyo sisi tunachofanya sisi sababu tunafanya biashara, afu tunajua nini tunakitaka. Tunamleta bondia nyota 5 na mimi na nyota 4, kwamba hata ikitokea mistake, sababu ngumi hizi tuna riski bwana, umeelewa? Kwa nini kapigwa mimi si mwanadamu pia? Kwa nini sipigwe bwana? Mimi sio Mungu, umeona? Sasa katika bahati mbaya nimepigwa, lakini nikipigwa sasa kushangaa nikavaa 5. Lakini sikosi 4.5. Ila kwa rehema ya Mungu mpaka tunampointi mtu tunamleta hapa, yani unajua kupigwa sio rahisi, ni bahati mbaya.
vizuri sana. Lakini licha ya kazi ya boxing katika maisha yetu hapa nyumbani Tanzania, nadhani unajua mazingira ya mabondia wetu hapa nyumbani Tanzania, maisha yetu kusema kweli ni ya chini sana. Bondia wa Tanzania wanatoka katika maisha ya chini sana. Wewe ni bondia wa hapa nyumbani Tanzania, lakini maisha yako ni tofauti kabisa na walivyo mabondia walio wengi wa hapa nyumbani Tanzania. Unaweza kutuambia una shughuli gani nyingine ambayo unaifanya tofautisha na mchezo wa ngumi ambayo inakuingizia kipato kiasi cha kwamba wewe kuweza kuishi katika maisha namna hii, uweze kujibrand na kuweza kufikia malengo yako katika mchezo wa boxing, ngumi za kulipwa?
Kwanza niseme kwanza mtaji wa kwanza ni neema tu ya Mwenyezi Mungu, ile kuishi na watu vizuri. Unajua ukiishi na watu vizuri kila kitu kinakuwa simple. Na ukiishi na watu kimajungu na watu watakupeleka hivyo kimajungu majungu. Umeona? Leo kwa mfano sisi tunasota, tunahangaika, labda tunakosa hata ile shilingi 10 tu kuna kitafunio nywe chai. Lakini unaweza kuamini kuna mtu ana labda milioni 200 au milioni 300 benki, anatafuta mtu tu kumpa tu afanyie kazi afu amjui. Yaani kuna watu kama sisi tunavyotafuta hela ya kula, na kuna watu wanatafuta watu wa kuwapa hela ili waendeleze biashara, biashara ziendelee kukua na wao waendelee kupiga hela kirahisi. Sasa mimi na mambo mengi ukiachana na boxing, lakini kikubwa tu ni uchimbaji, si unajua? Tunajifungia, kuna muda tunajifungia, tunatoka kwenye ngumi, tunaingia kwa mapolini huko, unakaa mashimoni huko miezi yako miwili, miezi yako mitatu, mwezi wako mmoja, unatusua huko, ukitusua unarudi town tena, unang'ang'aa, zikiisha mashimoni huko. Shika mashine zile, chimba huko. Uzuri mama yetu sisi anamiliki migodi, umeona? Kwa hiyo tunaendaga huko siku moja moja, tunachimba, umeona, tuna share zetu, umeona, tuna hisa zetu kama wanafamilia. Kwa sometimes tunaenda huko tunajilipua bwana, umeona. Na ukiachana na hivyo pia
Kwa hiyo yani kwa kifupi tunaweza kusema kwamba ni mtu ambaye unajishughulisha na kazi ya madini.
Najihusisha na kazi ya madini, lakini pia ni mwanafunzi kwenye aviation. Nilikuwa nasomea pilot Afrika Kusini, ila sikumaliza kozi kutokana na vipengele vya ngumi hivi, nikaishia tu njiani. Umeona, ni mwanafunzi kabisa na nategemea kurusha ndege baada ya miezi kama 8-9, Mungu akipenda.
Noma.
Unapaa kabisa juu.
Yeah.
Vizuri sana. Bana, mpenzi mtazamaji wa UKC TV, hapa nipo na champion Abeid Zugo ndani ya nyumbani kwake hapa kama unavyoona, na ni bondia ambaye kusema kweli yupo kasi, yuko spidi katika kubadilisha mchezo wa boxing hapa nyumbani Tanzania. Bana, anasema tarehe 20 mwezi huu Januari analo pambano lake lingine la kimya kimya. Bana, litafanyika kule kule Mwananyamala Makumbusho jijini Dar es Salaam hapa hapa. Na pambano lake ya kimya kimya, anakwambia anacheza na bondia ambaye yuko kwenye top 10 in the world. Umesikia? Yani bondia ambaye yuko kwenye 10 bora katika mabondia bora duniani. Bana, huyo bondia ambaye kusema kweli yupo kwenye 10 bora, yeye amesema ni siri yake, hawezi kumtaja kwamba anatoka nchi gani siku fulani. Atafanya vitu vyake kimya kimya, na vitu vyake kimya kimya ni very expensive. Bana, kwa hiyo inabidi mjipange katika kuhakikisha bana tunapata bondia ambaye atakayeingia kwenye 10 bora katika mabondia bora zaidi duniani inshallah. Au sio bana?
Sawa sawa bana. Na
vipi?
Mimi ni Muislamu na kuna kauli moja napendaga kuiongea ambayo hata niliongea siku zile na hisi ulinihoji mwenyewe baada ya mechi. Sisi ni marehemu watarajiwa. Kama sisi ni marehemu watarajiwa, lazima tujiandae kuonana na yule alotuumba. Umeona, na kujiandaa kwetu ni kufanya mema na kutii amri zake, na moja ni amri zake ni kusali. Umeona, kwa hiyo tunasali ya kuweka wepesi wa akhira yetu baadaye. Ya.
Kwa hiyo kila katika shughuli zako, kila hatua dua, na unahakikisha unasimamisha swala tano.
Ya, mimi kinachonibeba kubwa kusema kweli ni dini. Yaani isingekuwa dini hata mimi bwana labda nisingekuwa na roho nzuri au ningekuwa mtu mmoja wa ajabu ajabu, lakini dini imenisababisha kuwa mpole, dini imenisababisha kuwa mstaarabu, na dini imenisababisha mimi kumuona kila mtu ana thamani kwangu. Yaani nitakupa mfano mmoja mdogo sana. Nilienda kumchezesha bondia mmoja, bondia yangu Mubadenso. Yule bondia alikuwa na nyota moja. Umeona? Wakati ana nyota moja, mimi kama kapteni wao nikamchezesha na mtu ambaye ana nyota mbili. Kuna mtu mmoja akanifuata, akaniambia hivi, Zugo mwanangu wewe vipi? Wewe ndo kapteni wa timu, wewe ndo unaongoza na nyota mbili, afu namchukua bondia huyu, bondia yako anamchezesha na mtu wa nyota mbili. Uone kama atavaa nyota mbili atakuzidi wewe? Mimi nikamuuliza swali moja ile jamaa, kama sasa lengo la kunyanyua mabondia ni nini? Kisa mimi nina nyota mbili, nisimchezeshe yeye na mtu wa nyota mbili. Nachezesha hata mtu wa nyota nne kilo safi atangulie, kwani lazima nitoke mimi? Umeona? Kwa hata kitoka wao kilo safi. Umeona? Mimi madogo kikubwa anachohusia sisi kama mabondia wa Kemon ambao tumeingia mkataba na Kemon, wadogo zangu mimi kama mimi ukiacha tu mikataba ya Kemon, mimi mwenyewe kama kapteni wao nimeingia nao mikataba yangu ya kimya kimya ya maneno. Na mikataba yangu mimi nimewashauri, nimwambie hivi, nachotaka mimi kwenu nyinyi, kama tulivyopiga kampani nyinyi kuwasaidia, na nyinyi kila mmoja kimacha chini watu watatu washike mkono baadaye.
Vizuri sana. Na kuhusiana na hawa mabondia wako ulionao, wako chini ya management yako na umewasainisha mikataba kwa kufanya nao kazi kwa kuzingatia mikataba kisheria?
Yaani sisi kama bondia wa Kemon wote tumesaini mikataba, lakini kabla ya kusaini mikataba kwanza tulichezesha mechi moja tukawa tunaangalia. Yaani si unajua kabla hujamsainisha mtu mkataba unaangalia kwanza akili yake si na nini, huwezi kumharakisha tu mtu. Umeona, tukachezesha mechi ya pili, umeona, bado tunaangalia, umeona, wenyewe wako interested, ndio baada hapo tukakaa chini tukaandika kalamu. Sisi sio kama watu wengine unamchukua tu bondia, hajaanza kujua kampuni, hajui chochote, haelewi mazingira yoyote, unamsainisha tu mkataba, baadaye unakuja unamwachia njiani. Kwa hiyo tutaka kwanza watu wajiridhishe, waone mazingira mazuri, kila kitu kiko safi, kwa sababu mabondia wote tunalala nao hapa. Kama unavyoona hapa. Hapa tuna DSTV, umeona? Tuna Azam na tuna Wi-Fi. Umeona kwamba TV ile pale hii ni ya Wi-Fi tu hiyo. Umeona? TV ile kule imewekwa kwa sababu ya DSTV. Umeona? Kuna TV nyingine wanayo chumbani kwao huko, hiyo kwa ajili ya Azam. Umeona? Hii kwa ajili ya vitu vya hapa hapa tu. Umeona? Kwa hiyo ukitaka kuangalia Azam ni up to you, is up to you. Ukitaka kuangalia DSTV ni wewe mwenyewe kimpango wako. Ukitaka kuangalia mechi hizi online kwenye kupitia Wi-Fi, Wi-Fi iko bure na ziko mbili hapa tumezifunga. Umeona? Yote kwamba tunataka bondia hapa ishi mazingira mazuri. Kwa hiyo bondia yetu sisi ambao tayari washasaini mikataba, wanaishi hapa wote, wanalala hapa wote, wanakula hapa, yani tunachokula mimi ndo wanachokula wao. Tena wanakula bata kuliko hata mimi. Mimi nina vipengele vingi, man nitoke niende kwenye mishemishe, man nitoke niko hapa, man niko hapa. Ila wao wanakula hapa masaa 24, kila kitu kiko safi.
Gym iko hapa hapa, kwa tunafanya kwa ajili ya kutengeneza machampion. Ndio maana hapo nje tumeandika Home of Champions, yani nyumba ya machampioni, unajua.
Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, huyu ni Abeid Zugo. Ripoti yake kama unavyosikia, tukio jipya analotuletea tarehe 20 ni pambano atakalocheza na bondia mwingine ambaye hajapenda kumweka wazi, na nimeongea naye mengi sana kuhusiana na harakati zake katika mchezo wa ngumi za kulipwa, namna gani, jinsi gani amejipanga kuhakikisha kabisa kwamba wanafanya vitu vyenye kuonekana, wanafanya vitu vyenye kuleta manufaa, au sio bana? Nikiripoti kutoka hapa wapi, Tabata Kinyerezi, bana, nikiwa na champion
Abeid Zugo,
nikiwa na kocha wake Mbaruku Heli. Bana, asanteni sana. Dragon Kaizum, UKC TV. Asante sana. Alpha Key, wauzaji wa vifaa vya michezo na mashine zote za mazoezi hapa jijini Dar es Salaam. Karate, kickboxing, boxing, football na kadhalika. Wanapatikana Kariakoo, barabara ya Uhuru, jirani na China Plaza au Mobile Plaza. Alpha Key, suluhisho la mahitaji ya vifaa vya mazoezi. Wanapatikana kwa namba 0784 59 16 18. Alpha Key, hakikisha unawaona ili kupata huduma sahihi ya vifaa vya mazoezi na vifaa vyote vya michezo. Alpha Key. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.